Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio darasa zetu katika kitabu chetu kinachoitwa Riyadhus Salihin. Babu taharimi sabil muslimi bighairi haqqi. Huu ni mlango wa kuharimishwa kumtukana Muislamu pasina haki. Mlango wa kuharimishwa kumtukana Muislamu pasina haki. Ni haramu Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake pasina haki yoyote. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikomtukuka, alladhina yu'dhuna almu'minin, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, kwa jambo wasilolitenda, faqad ihtamalu buhtanan, haika wamebeba uzushi, wa ithman mubina, na dhambi zilizokuwa wazi. Hakika wamebeba uzushi na dhambi zilizokuwa wazi. Suratul Ahzab aya 58. Walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasna kwa jambo wasilolitenda, yarmuna bighairi ma amalu, wanawalaumu kwa jambo wasilolitenda, faqad ihtamalu buhtanan, akamebeba uzushi, wa ithman mubina, na dhambi zilizokuwa wazi. Faqad ihtamala buhtanan tahammalu alkadhiba, wamebeba uzushi, wa ithman mubina, na dhambi zilizokuwa wazi. Sheria kwamba kufanya hayo kutukana watu si jambo zuri, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu Suratul Ahzab 58. Wa ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, amweradhi Mwenyezi Mungu yeye, qala, amesema, qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimi fusuqun, kutukanana Waislamu, kutukanana kwa Waislamu ni ufasiki, waktaluhu kufuru, na kupigana ni ukafiri. Mutafaqun alayh. Sibabul muslimu aisha tumu, kutukana kwa Muislamu, watakalumu fi ardhihi bima yuibuhu, na kuingilia na kuzungumzia heshima yake kwa jambo ambalo linamuudhi. Ule kumtukana ni mtu kumsemesha kwenye jambo ambalo linamuudhi, huo ni ufasiki. Maana khuruju an taatillah ni kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Fusuku maana yake fasiki ni mtu aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Qitaluhu kufuru ay katluhu, kupigana kwake Muislamu, kalkufuri fil ithmi, ni kama ukafiri katika dhambi, wataharimi, na katika kuharimishwa. Kwa hiyo wayajuzu an yurada min almukatilati almushadakati walmudafaa, mushadati walmudafaa.
Wa fi nuskhati sibabil muslim kakatlihi, katika riwaya nyingine hadithi imekuja kutukana kwa Muislamu ni kama kuua kwake. Wa huwa lishaykhaini, hiyo ni riwaya Imam ya Bukhari na Muslim pia. Kwa hiyo azajru, maana kwa ufupi ya hadithi, azajru an laani almuslimi wa qitali, ni kukemelewa kuhusu laana ya Muislamu na kupigana kwake, kulani kwa Muislamu na kupigana kwake. Lima fi dhalika min kufurani ni'ma, kwa yale yaliyokuwepo katika hilo, katika kukufuru neema. Wa adami adai haki ukhwatil iman, na kukosekana kutekeleza haki ya udugu wa Kiislamu. Qala Tabarani, wajhu tashbihi baina al-lani wal-katli, wajhu shabahi wa kufananizwa kati ya laana na kuua. Anna laana huwa al-ibadu an rahmatillah, kwa kwamba laana ni kukaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Wal-katlu, na kuua, ibadu min al-hayati, ni kukaa mbali na uhai. Ukimuua mtu uhai hana, na ukimlani mtu maana yake umemweka mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndio wajibu shabahi kati ya kwa nini inaambiwa sibabul muslimi kakufurihi, pigana kakatili, kumuua Muislamu ni kama kumtukana Muislamu ni kama kutukana kwa Muislamu ni kama kuua kwake. Kwa hiyo hasili ya mambo, kutukana sio jambo lahiki, sio jambo zuri katika Uislamu. Wa Abi Darda, kutoka kwa Abu Darda, annahu, kwamba yeye Abu Darda, samia Rasulullah, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema la yarmi rajulun rajulan, asimtukane mtu kumtukana mtu mwingine, bilfiski, kwa ufaski, au alkufuri, au kwa ukafiri. Usimuite mwenzako fasik, usimuite mwenzako kafiri, ila irtaddat alayhi, ila hurejea juu yake ule ukafiri na ule ufasiki. Wewe unayemwita mwenzako kwamba wewe ni fasiki na wewe ni kafiri, ule ukafiri unakurejea wewe mwenyewe msemaji. Illam yakun sahibuhu kadhalika, akitokuwa sahibu yake ni kama hivyo. Kama lile unalo mtukana nalo na hanalo, wewe ukamwambia nkafiri wakati sio kafiri, ni fasiki sio fasiki. Fasiki anakuwa wewe msemaji, sio yeye. Litarudi kwako lile, litafuta, likienda kwa yule aliyemkusudia hana, linarudi kwa huyo msemaji, kwamba badala ya kwamba limpige lile jambo yule msemaji, lile yule anayesemwa, linampiga msemaji mwenyewe. Afada alhadith, mafhumu ya hadithi. Qala Ibn al-Allan fihi tafsiqu maghama ghaira fasikin bilfisqi, pana katika hadithi hiyo kutiwa ufaskini, maana kufanywa ni fasiki mtu ambaye amemwatilia mtu mwingine kwa ufasiki, amemwatilia si kwa fasiki kwa ufasiki, maana amemsingizia kwamba wewe ni fasiki, kumbe sio fasiki. Ai khuruji ani taa, kutoka kwake katika taa. Wayatamilu sayruratuhu fasikan bidhalika in asarra alayhi, inawezekana kuwa ule kusairisha kwake ni ufasiki, lakini akiendelea kwenye lile jambo la ufasiki kweli. Pia takfiru man rama almu'mina bilkufri, kuna kutiwa ukafirini ambaye amemsingizia muumini kwa ukafiri, Muislamu mwenzake, muumini mwenzake ambaye kafiri wewe. Ai in qasada bihi dhahirahu, ijapo kusudia dhahiri yake, wastahalla dhalika, alikawa halali hilo, hata kama alikusudia dhahiri yake, lakini ndio uhalisia. Kamtukana mwenzake kwa jambo baya ambalo sio sawa sawa, kamwambia wewe ni fasiki, wewe ni kafiri, kama hivyo wanaposomeana watu dua misikitini na sehemu nyingine, ya kusanywa kongamano za soma dua, fulani kafiri lanatullah alayhi, fulani lanatullah alayhi. Hayo sio katika milatul Islam. Waislamu hawako hivyo, Waislamu hawafanyi hayo. Kwa hiyo tujitahadhari na hayo, kwa sababu sio katika mwenendo wa Mtume Muhammad.
Sababu lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, lakini liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Uswatun hasana kwa yule anayetarajia siku ya mwisho kwamba ipo na siku ya mwisho, kwamba mtarajia Mungu na siku ya mwisho. Lakini asiyemtarajia Mungu maana yake anaona ni sawa sawa tu, sababu tangu na hapo hana Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye una Mungu tahadhari. Wa Abi Darda wa Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, almutasabani, wenye kutukana na wawili, ma qala, wanalile walolisema, fa'alal badi minhuma, basi ni juu ya mwenye kuanza katika wawili hao, hata ya'tadi almadhlumu, mpaka apetuke mpaka mwenye kudhulumiwa. Almutasabani, wenye kutukana wawili, wenye kutukana na wawili, makala, wanalile walilolisema, fa'alal badi minhuma, basi ni juu ya mwenye kuanza katika wawili hao kumtukana mwenzie, hata ya'tadi almadhlumu, mpaka afanye taaddi, afanye kusudi yule mwenye kudhulumiwa. Almutasabani alladhani yasubu kullu minhuma al-akhar, ni wale ambao anamtukana kila mmoja kumtukana mwenzie. Makala ai ithma makala, wana wao madhambi wale, madhambi ya kile walichokisema, minasabi, miongoni mwa kutukana. Yataaddi almadhlum ay yatajawazu hadda alintisar, maana anaweza akarudisha, lakini asirudishe zaidi ya vile alivyotukana, kwa sababu yeye ni madhulumu. Unaweza kusema alqisasu haqu, kisasi ni kweli, akarudisha vile vile, lakini kwa sharti usizidishe. Sasa kwa nini ujitie mashakani mpaka uone kwamba na wewe wataka utukane kama ulivyotukana? Kwa nini usisamehe? Tumesema afdalul fadail an tasla man qata wa tu'ti man haramak wa tasfa man zalamak. Kama kakudhulumu, basi kwa nini usimsamehe? Msamehe, usio kaingia katika dosari ya kwamba nataka nilipize kisasi, kisasi kile kikafanyaje? Kikapetuka hadi kikakuingia na wewe kwenye makosa. Hadhiri eh? Afada alhadithu qala an-Nawawi, mafhumu ya hadithi amesema Imam an-Nawawi, maanahu, maana yake inna ithma sababi, haika madhambi ya kutukana, alwaqi bainahuma, yenye kutoka kati yao, yakhtasu bilbadi, yanamhusu yule mwenye kuanza, minhuma, katika wawili hao, kullahu, yote. Madhambi ya watu wawili waliotukanana, kwa mujibu wa Imam Nawawi, madhambi ya watu wawili waliotukanana, huyu katukana, huyu katukana, katika mizani ya sawasawa, madhambi yale yanamrejea huyu aliyeanza kutukana, ila ayatajawaza thani qadara lintisari, ila atakapopetuka mpaka huyu wa pili kiasi cha kule kutaka kujinusuru na yale matukano. Fayuudhi dhalim biakthara mimma qalahu, jawazu lintisari walakin sabru wal afu afdal, ndio ile kwamba lakini kusubiri na kusamehe ni bora. Qala taala wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, hakika yule ambaye amesubiri na akasamehe, hakika hayo maana hakika ambaye amesubiri na akasamehe, hakika kufanya hivyo kwa yule ni katika mambo yenye kuazimiwa, maana katika mambo mazuri ya kufanywa kule kusamehe na kusubiri. Sasa wewe kama umetukanwa, kwa nini usisubiri? Subiri kabisa, usije ukaingia katika nikama na mateso mengine ambayo yakuonekana na wewe ulitukana. Kumbe kati ya wewe uliyetukana na aliyetukana, madhambi anabeba yote yule mtukanaji wa mwanzo. Kwa sharti wewe usilipize, au kama wataka kulipiza ulipize kiasi ambacho, unaelewa, ulipize kiasi ambacho hautozidi vile ulivyotukanwa. Utajuaje kwamba hautozidi? Maana yake dawa yake ni kusamehe tu, kuachana na hilo jambo. Sawa. Wanu kutoka kwa huyo huyo nani? Kutoka kwa Abi Huraira kala, amesema utiya nabiyu, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Birajulin, mtu kad shariba, hakika ambaye amekunywa maji. Kala, akasema idhribuhu, mpigeni, mpigeni. Kala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, faminna dharibun biyadihi, pana miongoni mwetu anayempiga yule mtu kwa mkono wake. Wa dharibun binali, na pana miongoni mwetu anayempiga kwa kiatu chake, kwa ndala yake. Wa dharibun bithaubi, na kuna miongoni mwetu mwenye kumpiga kwa nguo yake. Falamma nsarafa, zamani walipoondoka, kala baadhi alqaumi, ikasema baadhi ya jamaa, akhazaka Allahu, akufedheheshe wewe Mwenyezi Mungu. Akhadhaka Allahu, akufedheheshe wewe Mwenyezi Mungu, maana akunyongeshe wewe Mwenyezi Mungu. Qal, akasema Mtume Muhammad, la takulu hadha, msiseme maneno hayo. La tuinu alayhi shaitana, msimsaidie juu yake shaitani. La tuinu alayhi shaitana, msimsaidie juu yake shaitani. Rawahu al-Bukhari. Kad shariba, haka amekunywa tembo, mtu mwenyewe yule. Birajulin kad shariba, ambaye mtu ambaye amekunywa tembo, kalewa maana yake. Mtume akasema mpigeni. Basi katika mtu wao, katika alimpiga kwa mkono, kuna aliyempiga kwa kiatu, kuna aliyempiga kwa nguo. Zamani walipoondoka, maana zamani walipoacha kumpiga, wakasema baadhi ya watu, akufedheheshe wewe Mwenyezi Mungu, akunyongeshe wewe Mwenyezi Mungu. Mtume akaambia msiseme hayo maneno, msisaidie juu yake shaitani, msimsaidie juu ya huyo mtu shaitani. Qala Ibn al-Allan, sema la, sema al-khamra akhazaka Allahu ahanaka Allahu wa adhallaka, akudhalilishe wewe Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. La tuinu alayhi shaitana. Qala Ibn al-Allan wajhu aunihim shaitana bidhalika, wajihi wa kumsaidia kwao kumsaidia shaitani kwa hilo, anna shaitana, kwamba shaitani yuridu bitazyinihi lahu almasiyata, anataka kule kumpambia kwake kupambia kwake hilo masia, husul alkhazi, kwa kupatikana zile fedhea. Fa idha da'u alayhi bihi fakaannahum qad hasalu maqsuda shaitan, watakapofanya vile wamemsaidia shaitani. Kwa hiyo mwampige wamwache, kwa sababu tangu napo mwenyewe kalewa, basi wanamuonyesha namna gani ya ubaya wa kule kulewa. Jawazu ikamati hadi alkhamri, hadithi hii inajuzisha kumbe kusimamishwa hadi ya kunywa tembo, bidharbi, kwa kupigwa, bighairi sauti, pasi na nini, na fimbo, akapigwa kwa mikono. Qad ikhtalafa alulamau fi dhalika ala thalathati aqwal, wamekhtalifiana wanawachuoni katika kadhia hiyo ya kupigwa yule sharibul khamri katika kauli tatu. Aswahuha aljildu bisawt, sahihi yao ni kupigwa mijeledi kwa fimbo, kwa bakora hasa, tandika bakora zokaa vizuri ili asinywe tena. Wajuzu liqtisaru ala dharbi bil aidi wathiyabi, kunajuzu kufupilizwa juu ya uko kupigwa kwa mikono na nguo. Wadamu duai ala al-asina bima yub'iduhum anillahi wa yusaiduhum alaihim shaitan, wa yusaiduhum alaihim shaitan. Na pia tunapata kwa hadithi hii kwamba kukosekana kuwaapiza wenye maasi na kuwaweka mbali na Mwenyezi Mungu, kwamba akuweke mbali wewe Mwenyezi Mungu, na tunakatazwa kufanya hivyo. Akulaani wewe Mwenyezi Mungu, akufanya wewe Mwenyezi Mungu. Wayusaidu alaihim shaitan, kwa sababu kufanya hivyo atamsaidia shaitani. Alhududu fil islami taadibu la taadhib, hadi katika Uislamu ni kutiwa adabu, sio adhabu. Kwa hiyo mtu akipigwa hadi katika Uislamu sio adhabu kwamba ndio adhabu, ile anatiwa adabu katika Uislamu. Ni mamoja ya kufa ni taadibu, mamoja ya kukatwa mkono ni taadibu. Kwa hiyo hadi katika Uislamu sio adhabu kama wanavyoifasiri watu wengi kwamba kukatwa mikono ni adhabu. Hapana, Ili ni kutiwa adabu, mwingine akiona na wewe mwenyewe usirudie tena, na mwingine akikuona wewe usifanye tena. Ndio kaida ya hudud katika Uislamu. Sio kama sema Waislamu una hukumu mbaya sana, wanazihesabu zile ahkamu hudud katika Uislamu kwamba ni adhabu. Sio adhabu, zile ni taadibu, kutiwa adabu. Mafuhumu eh? Wanu kutoka kwa huyo huyo Abu Huraira qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhafa mamlukahu, mwenye kumtukana mtumwa wake, bizina, kwa zina, yukamu alaihi alhadu, kusimamishwa juu yake hadi yauma alqiyama, inasimamishiwa juu yake hadi siku ya Kiyama, ila yakuna kama kala, ila atakapokuwa huyo mtumwa wake kama alivyosema. Akiwa hivyo atasalimika, lakini kinyume chake, yeye ni mtumwa wake anamwambia umezini, basi kama asipopigwa hadi hapo, kwa sababu ni mali yake, anaweza akasema hivyo, asipigwe hadi yule bwana, kwa sababu hauliwi mtoto, hauliwi mali kwa sababu ya bwana, sawa sawa, na hauliwi mtoto kwa sababu ya baba, sawa sawa. Kwa hiyo hatosimamishiwa hadi, lakini kama si kweli, siku ya Kiyama enda kulipiwa hadi hiyo, na kumlipia hadi siku ya Kiyama. Kwa hiyo man kadhafa mamluka, mwenye kumtukana mtumwa wake, bizina, kwa zina, yukamu alaihi alhadu, husimamisha juu yake hadi yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ila yakuna kama kala, ila akiwa kama alivyosema. Mutafaqun alaihi, al-Bukhari wa Muslim. Lukatul hadithi kadhafa rama alhadda aluqubatu almahduda, maana ni adhabu zenye kipimo maalum fi shari. Lilkadhifi wa huwa alladhi yattahimu wa huwa alladhi yuttahimu ghayrahu bizina, ni yule ambaye anamtuhumu mwingine kwa zina. Mafuhumu ya hadithi anna dhulma alabidi walkhadmi walau bilkalam yajlibu adhab Allahi lidhalimi yawm alqiyama, kwamba dhuluma ya mtumwa na mtumishi ijapokuwa ni kwa maneno, basi inaleta adhabu kwa yule mwenye kufanya dhulma hiyo siku ya Kiyama. Idhahara likamali adilillahi taala, kwa kudhihirisha ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Hata kama ulimtukana mtumwa wako atakuja kukulipiza siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu. Hapa duniani utapitishwa utupu, maana yake hutofanywa chochote, lakini Kiyama je, Mwenyezi Mungu ni adil, ahkamul hakimin. Kama ni ahkamul hakimin lazima adhihirishe huo uadilifu wake. Sawa sawa. Babu taharimi sabil amwati bighairi haqi wa maslahati shar'iyya. Huu ni mlango wa kuharimishwa kuwatukana maiti pasi na haki, kuwatukana maiti pasi na haki na maslahi ya kisheria, na kwa maslahi ya kisheria. Wa huwa tahdhiru min al-iqtida i'tida'in bih, nako ni kutahadharishwa na kufanya katika kufuatwa jambo hilo, fi bid'atihi, katika bidaa yake. Kutahadharishwa kufuata katika jambo hilo katika bidaa yake, wa fiskihi, na ufasiki wake mtu, wanahawi dhalika, na hayo ni kutahadharishwa kumfuata mtu kwa hilo katika bidaa yake na ufasiki wake. Yeye atukana waliokufa, awasingizia maneno mbalimbali. Uislamu wa sampuli gani hiyo? Wa fihi al-ayatu wal ahadithu sabiqa fi babin qabla fil babi qablahu, pana katika aya, pana ndani yake aya na hadithi zilizotangulia katika mlango uliokuwa kabla ya huu. Zichukue zile hadithi zilete hapa, zinaingia pia katika mlango huu.
Kwamba zote zilizotajwa zinaingia katika, zinafiti katika mlango huu, kwa sababu yote yale yaliyosemwa kule pia ni haramu kwa maiti, ndio tafsiri yake. Haya yote yaliyosemwa katika mlango uliopita ni haramu kufanyiwa maiti, watukana maiti, wamsema vibaya maiti. Unaona bwana. Wana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tasubul amwata, msiwatukane maiti. La tasubul amwata, msiwatukane maiti. Fa innahum, akawao kad afdau ila ma kaddamu, akawa wameingilia, akawa wamefika kwenye kile ambacho wamekitanguliza. Fa innahum kad afdau, akawa wamefika ila ma kaddamu, kwenye kile ambacho wamefika kwa kuwa wamekitanguliza. Ai waswalu, wamefika ma kaddamu, kwenye kile walichokitanguliza. Ai ma amilu min khairin au sharri, wamekikuta kile ambacho wamekitenda miongoni mwa nini, mwa kheri au shari. Ndio hapo Mtume akasema la tasubul amwata, msiwatukane maiti. Fa innahum, haika wao kad afdhau ila ma kaddamu, haika wamefika kwenye ambacho wamekitanguliza. Wenzenu kama ni kufaulu washafaulu kabisa, kama ni kuferi kashaferi. Matusi yako nafurahi kwenda vikarudi ya nini hayo eh? Kama ukifanya hivyo utakufa nawe mpaka ufanyiwe. Kama tadinu tudanu bwana, kama unavyofanya utafanyiwa. Kama tazara utahasud, kama unavyopanda ndivyo utakavyovuna. Hauwezi ukapanda maharage ukavuna choroko, impossible, hiyo haiwezekani. Naeleka vizuri, lazima kile ambacho utakachojipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo mwenzako kashafika tayari zake akhera, barzakh, anapambana na hali yake, kama peponi kenda peponi. Wewe huko una mijitusi wala haisaidii chochote, la yusmina la yughni min ju. Yeye mwenzako yuko sana starehe, kwanza unapotukana anapata, anazidisha, anapata thawabu zaidi. Anahyu an sabi amwati almuslimina, makatazo ni ya ni kukatazwa kuwatukana maiti wa Kiislamu. Hayo ndio makatazo, kukatazwa kuwatukana maiti wa Kiislamu. Ama amwatul kufari, ama maiti wa makafiri, fajuzu sabuhum umuma, kuna juzu kutokana kwao kwa uamu, usimtaje mtu jina. Kama ni makafiri usimtaje mtu jina. Wa amma almuayyanu minhum, na ama yule mwenye kuainishwa miongoni mwao, fala yajuzu sabu, pia hakujuzu kufanyaje, kumtukana. Hata kama kaainishwa kwamba huyu ni kadha kadha nkafiri, usimtaje. Kama wataka utaja, taja general tu kwa ujumla kwamba huyu jamani, sio kwa Waislamu wana laana hii na hivi na hivi, usiwataje maana fulani fulani, usiwataje kwa majina. Lihtimali annahu mata musliman, wewe unaweza kumtazama kwa mtazamo wako kwamba alikufa kafiri, kumbe alikufa Muislamu. Utakuwa unamtukana Muislamu mwenzako, kwa sababu je, unayo tarehe ya sawasawa alikufaje? Sababu inna ahadakum la ya'malu amala ahli aljanna hata yakuna bainahu wa bainaha illa dhara fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu amala ahli an-nari fayadkhulu an-nar. Aka mmoja wenu huwa akafanya matendo ya watu wa peponi mpaka inabakia kati yake yeye na kati ya pepo isipokuwa dhiraa moja, halafu yanamtangulia maandishi ya azali kwamba aliandikwa ni mtu muovu. Sekunde kadhaa kabla ya kufa akafanya matendo ya motoni, anakwenda zake motoni. Kitu gani kinakuthibitishia kwamba kafiri huyu alikufa kafiri mpaka useme huyu uanze kumtukana na kumtaja na jina lake? Taja kwa ujumla kwamba jamani, kama ni makafiri hukumu nani, jamani, kama ni kama unataka, kama kuna ulazima huo, lakini je, upo huo ulazima wa kuwatukana? Ya nini hayo? Baada ya kutafuta usulubu mzuri na nini, wewe kazi yako ni kutukana watu bwana, haifai, kwa sababu huna yakini wewe mwenyewe huna yakini kwamba utakufa sawa sawa. Haya, utakapomwambia mwenzako laanatullah, aliyekuambia wewe laana itakukuta ndani na bado unaishi hapa. Na Waswahili wanamsema kabla hujafa hujaumbika, unaumbwa vingine sekunde tu eh? Mwenyezi Mungu ndio mukallibul qulub.
Mwenyezi Mungu ndio mgeuzaji wa nyoyo. Sekunde anaigeuza nyoyo yako inakuwa ya simba, ina afadhali. Chui pia bwana mdogo, umegeuka sio mwanadamu tena. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ni kuombea Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia ya kheri, sio kuwatukana na kuwasema vibaya makafiri hao, makafiri hao. Haya, ma yustafadu min hadha alkalima, hii makafiri hao faida yake nini? Ili iweje? Au upate wapambe wanasema ndio, wanakushangilia tu kwenye ujinga. Mambo mengine ya kijinga. Sababu wewe utakuwa ukae mahala umlinganie, kama anaweza kulinganika basi, kama hajalinganiki basi umuombe Mungu, Mwenyezi Mungu muongoze mja wako huyu huko upande wa kushoto, huko anakoabudu siko kwa sawa sawa ni huku, muombe Mungu yule. Laala Mwenyezi Mungu akaona yeye mwenyewe akaona ule upole wako na jinsi unavyoamiliana naye akasilimu. Weka vizuri hapo. Hayo ndio habari. Sema lihtimali annahu mata musliman ila an yakuna mimman nassa shari'u ala mautihi kafiran, isipokuwa katika wale ambao, akiwa ni katika wale ambao imeweka wazi sheria, maana imekuja hadithi au Qur'an imemthibitisha mtu fulani ni kafiri. Kwa hiyo sasa utasema, sababu si hadithi imeandikwa, utapitaje bila kumtaja? Tataja. Si Qur'ani imesema, utasomaje Qur'ani bila kumtaja? Utataja. Unataja Firauni kila siku mwenyewe, sababu zikaandikwa katika nini? Katika Qur'ani. Sawa sawa. Ikiwa hivyo sawa sawa, ka Abi Lahabi wa Abu Jahl, kama vile Abu Lahabi na Abu Jahl. Nasema tabbat yada Abi Lahabi wa tab, si unasema hayo kila siku? Maana yake unamtaja mtu sawa sawa, unamtaja mtu kwenye kitu ambacho hajafanyaje, kimethibiti Qur'an, ruhusa kufanya hivyo sawa sawa. Babu nahi anil idhai, huu ni mlango wa kukatazwa kuudhi, kukatazwa maudhi. Babu nahi anil idhai, huu ni mlango wa kukataza maudhi, kuwaudhi watu. Walladhina yu'dhuna, qala Allahu ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minin walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Al-Ahzab. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almuslim man salima almuslimun, Muislam ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie, min lisanihi wa yadi, kutokana na ulimi wake na mkono, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walmuhajiru man, na mwenye kuhama ni ambaye hajara ma nahallahu anhu, amehama ambacho amekikataza Mwenyezi Mungu kwacho, huyo ndiye muhajiri wa sawasawa. Almuslim man dakhala fil islam wa nataqa bi shahadatayn wal muradu bihi huna almuslimu alkamil, Muislamu kamili ni yule anayesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake. Alibtiadu an kulli ma yulhaqu dararu bil muslimin, ni kuwekwa mbali na kila ambalo hulahikishwa madhara kwa Waislamu. Min kamali lislami, miongoni mwa ukamilifu wa Uislamu. Tathiru nafsi ana athami, ni kutoharishwa kwa nafsi na madhambi. Wa min kamali lhijra, na ukamilifu wa hijra ya Mtume. Hijrul maasi, ni kuyahama maasi. Wa tahalli bitaa, na kujipamba na taa. Ndiyo hasa hijra ya sawasawa na Waislamu wa sawasawa. Uislamu kamili ni kujitoharisha mtu na nafsi kutokana na madhambi, na ukamilifu wa hijra ni kuyahama maasi na kujipamba na taa. Hiyo ndio sawasawa. Waanu, kutoka kwa huyo huyo Abdullah ibn Amri ibn al-As qala, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man ahaba an yuzaha zaha anin nari, ambaye anapenda kukoswa na moto, ambaye anapenda kukoswa na moto, wa udkhala aljanna, na kuingizwa peponi, faltatihi maniyatu, basi na yamjie yeye na mjie yeye mauti wake, wa huwa mu'minun billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Waliyati ila nnasi, na waende watu, alladhi, ambaye yuhibu an yuta ilaihi, anapenda kuendewa. Waliyati ila nnasi, na waendee watu, na aende kwa watu, alladhi, kwa ambaye yuhibu an yuta ilaihi, anapenda kuendewa. Rawahu Muslim. Wa huwa baadhu hadithi tawili, na hii tunasema ni kipande cha hadithi ndefu. Fi babi taati ulati al-umuri, katika mlango wa taa katika mlango ya taa ya katika mlango wa taa ya viongozi, katika mlango wa taa ya viongozi. Wa huwa baadhi hadithi tawili, hiyo ni baadhi ya hadithi ndefu sabaka iliyotangulia. Fi babi taati ulati al-umuri, katika mlango wa taati ulati al-umuri. Yuzahazaha yubadu afada alhadithu al-amru bilmudawama wasabati, kuamrishwa kudumu na kuthibiti, alal imani, juu ya imani, wasalihi al-amali, na matendo mazuri, hata yaati al-mautu, mpaka yamjie yeye mauti. Qala taala la tamutunna illa wa antum muslimun, msife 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 ila na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Dawatul muslimi ila muamalati nnasi, dua ya Muislamu kwenye matendea, kwenye muamala na watu, bimithli ma yuhibu an yuamilahum yuamiluhu bihi, kwa mfano vile ambavyo unapenda wewe waamiliane na wewe. Kwa hiyo muamala wa watu upende kwa kadiri ambavyo na wewe unapenda. Iba linasi ma tuhibu linafsik, penda wapate watu ambacho unapenda kupata nafsi yako, usiwapendelee watu ambacho wewe hutaki kupata. Hutaki kuudhiwa, lakini wataka wewe fundi wa kuwaudhi wenzio. Ukitaniwa kidogo unapigana, lakini kutania fundi, basi huwezi utani, achana nao. Kama huna uwezo, huna ngozi ngumu ya kusubiri, usifanye matani. Kama unayo ngozi ngumu, fanya huo utani. Usiwe mwepesi wa kupigana ukitaniwa, lakini wewe ukitania wenzako sawa sawa tu. Maana kwa uwe na hiyo ngozi ngumu ukitaka kupambana na hayo. Basi taishia hapo. Takuja kuanza mlango unaosema babu nahyi an tabaghudhi wa takatu'i wa tadaburi, mlango wa kubughudhia, kukataza kubughudhiana, kukatana na kuwekeana mashonde, kuchukiana tu, wamchukia mtu huna sababu ya msingi. Bibi anasema simtaki tu. Sasa mtihani nao mwingine huo, wewe humtaki tu, una sababu ya humtaki tu, afu Muislamu salamu sampuli gani? Basi inshallah ila hahuna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.